Baada ya kuhudumu kwa miaka 10 kama amri jeshi mkuu kufuatia kuchaguliwa kwake kama rais kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka 2017, idara ya jeshi iliandaa hafla ya kumuaga rasmi Rais Uhuru Kenyatta kama sehemu ya tamaduni za kijeshi za kumuaga rais anayeondoka mamlakani.
Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mwendo wa saa 6 mchana, Rais Kenyatta aliwasili kwenye uga wa michezo wa Ulinzi Complex akiwa kwenye gari lake maalum za hafla za aina hii, akiwasalimu wanajeshi kwa kupiga saluti kabla ya kulikagua gwaride. Wakimpa heshima zao za mwisho kama amri jeshi mkuu, maafisa hawa walimpa uyowe wa mwisho, ishara kuwa uhusiano wake kama kamanda wa jeshi na vikosi vyake umefikia mwisho. Wageni waalikwa kwenye hafla ya leo iliyoongozwa na Meja Jenerali Robert Kibochi ilikuwa ni pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta na waliohudumu kwenye Wizara ya Ulinzi Rachel Omamo, Monica Juma na waziri wa sasa Eugene Wamalwa.
Pokea shukrani zetu.
Burudani ilikuwa si haba.
Look at Ulinzi Stadium, talk of Kisumu Shipyard.
Mashairi, nyimbo za sifa, maonyesho ya jinsi jeshi linavyokabiliana na adui nyanjani.
We stand here before you with thanksgiving for giving us a treasure.
Na wanafunzi hawa wakamkariria shairi spesheli mama wa taifa,
And the CBC curriculum everywhere. Our First Lady, Mama Margaret.
huku bendi ya Maroon Commando zikituliza mioyo kwa nyimbo zao tajika.
Amka kumekucha, kamata jembe na panga.
Wanajeshi walimchezea rais wimbo anaopenda wa UB40 unaotambulika kama Red Red Wine. Zawadi nazo alitunukiwa kemkem kutoka kwa vinyago hadi mifugo na vile ambavyo havingeletwa hapa. Picha zilizoandaliwa vyema ziliwasilishwa zikifuatiwa na maelezo kwa undani naye mwelekezi wa hafla hiyo.
Zawadi yenyewe, Mheshimiwa Rais, ni ya ng'ombe aina ya Asia. Alizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Ng'ombe huyu ni mjamzito.
Kinachopenda roho dawa. Na kwa mapenzi yake ya mchezo wa gofu, Rais Kenyatta alipokezwa vifaa vya mchezo huo pamoja na mkewe. Baada ya mankuli na majenerali, Rais Kenyatta alivutwa nje ya lango la makao makuu ya jeshi mjini Hurlingham. Baada ya kuhudumu kwa miaka 10 kama amri jeshi mkuu, Rais Kenyatta atampokeza hatamu Rais mteule William Ruto baada ya kuapishwa kwake hapo Septemba tarehe 13. David Kagina, K24 Wikendi.